Kwa siku za hivi karibuni, maafisa waandamizi wa Jeshi la Magereza kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza iliyoko maeneo ya Msalato jijini Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Felix Mmasi anayesimamia sehemu ya mafunzo na kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Nsajigwa Mwankenja anayesimamia sehemu ya afya, wakiwa wanatoka chuo cha magereza Kiwira kikazi, wakiwa njiani walipata fursa ya kutembelea gereza kuu Ruanda iliyoko jijini Mbeya, lengo kuu likiwa ni kujionea namna ambavyo gereza hilo linatekeleza kwa vitendo agizo la serikali kuhusiana na matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa taasisi zinazohudumia watu zaidi ya 100.
Magereza Tanzania, jeshi imara, wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao, wawe raia walio wema.
Aidha, baada ya ukaguzi huo, maafisa hawa waandamizi wakiwa wameongozana na mwenyeji wao ambaye ni mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Lazaro William Nyanga, walipata pia fursa ya kutembelea ofisi za magereza mkoa wa Mbeya na kuzungumza na askari wapya kozi namba 32 ya mwaka 2024 waliopangiwa katika mkoa huo baada ya kuhitimu mafunzo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Mafunzo pia wako hapa wanawasalimia, sawa sawa, yaani wanawafuatilia kwa ujumla. Mkuu wa mafunzo wa Jeshi la Magereza naye yuko hapa. Karibu mwasalimie.
Ehe, wewe fani gani?
Famasia hapa.
Wewe? Wewe?
Muuguzi.
Wewe?
Medicine.
Nani?
Officer.
Okay, wewe?
Famasia msaidizi. Technician.
Oh. Haya, karibuni. Dokta, umeona wadau hao.
Mimi napenda uaskari. Yaani uwe askari kweli kweli, yani sio askari legelege, uwe askari. Kule mmefundishwa kila kitu, si ndio? Kwa hiyo mkitoka kule mnakuja ku practice huko. Ukikuta kinaenda ndivyo sivyo, usikifuate, uliza. Yaani unaweza kujikuta askari wa huku anapiga saluti hivi, ukafikiri ndio hivyo hivyo inavyopigwa. Kule chuoni ulifundishwa hivi, si ndio? Uliza, je, huku ndio saluti zinapigwa hivi? Watakwambia hao nao wana mambo yao. Nimekuja huku sasa ni mchanganyikeni. Kuna watu wenye tabia nzuri za kawaida na ambazo sio nzuri sana. Wewe utachagua, sababu sasa hivi wewe ni wa kujitegemea, chagua. Lakini unajua jeshi la magereza linaendeshwa kwa sheria, kanuni na taratibu na miongozo mingine ambayo inatolewa mara kwa mara. Muhakikishe mnazifuata. Ukiona huelewi, uliza. Sawa? Yaani ukiuliza si nini? Ujinga. Wewe ukiona kitu ukielewi, uliza, ili ubaki kwenye mstari wa uaskari. Lakini pili, najua wengi wenu hapa mliingia kama form 4. Kuna walioingia kama wataalamu. Eti ninyi maafisa wa clinical na nini na nini mliingia kama wataalamu au form 4?
Mata.
Wataalamu mliingilia makao makuu.
Ndio bana.
Wale waliingia kama form 4 wapo? Lakini najua mmesoma. Na taratibu za kusoma magereza baada ya miaka 3. Kuwasilisha cheti cha hapo katikati unaweza kuwasilisha, mkuu wa jeshi anaweza akawa lenient akaruhusu. Lakini kwa sasa mpaka baada ya miaka 3 ndio utaruhusiwa, si ndio? Hey. La mwisho, mimi ni uhusiano huwa napenda niongee kama baba. Ninyi wote hapa ni watoto wangu. Nimesema mnakuja huko ni mchanganyikeni, lakini tabia ni za kwako mwenyewe. Juzi niliwaambia akili ya kuambiwa ongezewa na
Kwako.
kuna ulevi. Jichungeni sana na ulevi. Na ulevi uko aina nyingi. Moja, wa pombe. Wewe ukiona wenzako wanatembea na hivi vichupa vidogo vidogo wanaenda navyo gengeni, usihangaike navyo. Tengeneza maisha yako. Umetoka wewe mwenyewe kwa baba na mama. Au kama wazazi hawapo, lakini kuna ndugu ambao wanakutegemea wanakuangalia wewe. Jana niliona watu wengi sana wanakuja na keki pale. Ni miongoni mwenu mmeweza mkapokea keki.
Ni kwamba wale ndugu zenu wana imani kubwa sana na nyie. Sasa msije mkachezea kazi au unafika hapo unaambia kazi gani ya askari magereza? Utakuta hawa. Sisi utaambia kazi gani ya askari magereza haina, na wewe unaingia kwenye mkumbo huo. Kumbuka umetoka peke yako huko. Kama ni kijijini, kama ni mjini, kama ni wapi. Unajua maisha yako na ya familia yako mlivyo. Kwa hiyo fanya kazi kwa uadilifu ili uweze kufikia malengo yako. Achaneni na ulevi wa pombe. Niliwaambia juzi ulevi wa kina wa majibaba na majimama mtakutana nao huku. Sawa? Nikisema hivyo mnaelewa. Angalia sana umetoka kwenye familia gani. Na wewe unajiandaa kwa ajili ya kutengeneza familia yako. Sawa?